Mnamkumbuka huyu mama eh? Mnamkumbuka eh? Ulienda hospitali?
Nilienda kupokea majibu.
Wanasemaje madaktari?
Waliniambia majibu yangu hayaeleweki, kwa hiyo nirudie tena kupimwa upya.
Ehe.
Wakanirudia siku ya Jumatano tena kunipima upya.
Ya wiki ijayo.
Ndio kesho tena naenda kupokea majibu.
Okay, baada ya mimi kukuombea unaendelea kuona mabadiliko au bado hali ni ile ile?
Niliona mabadiliko, mtumishi wa Mungu.
Unaonaje mabadiliko?
Niliona utofauti.
Namna gani?
Kwa kweli limenyauka lile ziwa. Matamshi ya nabii yanakwenda kuniponya.
Umekuja hapa mara ngapi?
Mara moja uliniombea.
Mara moja ulikuja nikakuombea.
Ndio.
Kwanza nikuulize swali, uliona nini? Ulijifunza kitu gani? Kwa sababu kesi ulikuwa nayo mwenyewe, mimi sijui chochote.
Sikudhani kama utayafahamu, lakini uliyajua kwamba nasikia maumivu kwenye ziwa, na ni kweli nilikuwa nasikia maumivu, lakini ukagundua kwamba na maumivu, nina uvimbe, kwamba baada ya hapo ingekuwa ni kensa, lakini Mungu ameniponya. Niliondoka na hilo neno kwamba Mungu ameniponya. Jumatatu nilipoenda kupokea majibu, daktari alinitizama tena akasema, mbona kama kuna utofauti au unaomba sana? Nikamwambia ndiyo, nimepona.
Huyu dada alikuwa na kesi kubwa. Mimi sijawahi kumuona. Kumbuka kama nimemuona basi kumuona kwangu sawa ni siku hiyo niliyomuona. Ana tatizo la maumivu upande mmoja wa ziwa, ziwa lake la kushoto. La kushoto. Kaambia naona kuna uvimbe ndani na kuna kesi ya kansa ambayo baadaye ingetokea. Akasema wamechukua sample kwenye ziwa, ni hivyo.
Ndiyo.
Wameenda kufanyaje? Kufanya vipimo.
Kupima.
Za mtu kama mimi ambaye simjui, ninachotaka kusema ni kwamba kama Mungu anaweza kuona tatizo lako ambalo hujamwambia mtu, mtu aliyekuja naye pengine ndo aliyekuwa anajua hilo jambo, si ndio? Ulikuwa unajua hilo. Maana yake ni kwamba ninachofanya chochote kwako sifanyi kwa akili, nafanya kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Amen. Na hivi ninavyozungumza naye mimi nasikia hapa Roho Mtakatifu ananiambia yeye ni mzima kabisa. Ni mzima kabisa. Kwa hiyo kule kupimwa kwako ni kuzuri ili kuthibitisha kwamba Mungu ameshakuponya.
Amen.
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 Mama, kuna huyo mama Jumapili mliona kesi yake. Nina uhakika kuna mabadiliko. Eti niambie.
Anaendelea vizuri.
Simama bwana na wewe. Namna gani? Unaona mabadiliko?
Analala usiku, alikuwa halali.
Jamani, anasema analala vizuri usiku, alikuwa bibi, sio unaongea?
Ah, eh.
Unaongea Kiswahili? Au tuongea tu Kimasai?
Ah, ah. Binti yangu sitaongea.
Binti yako ataongea, nataka wewe uongee kidogo. Umelala vizuri, ulala vizuri.
Eh, nimepona.
Haleluya. Asante. Yaani sasa hapo ndo umefanya vizuri. Huyo bibi jamani, Jumapili si mliona kesi yake? Ni nzuri, ni rahisi, si ndio? Ikoje? Ni ngumu. Yaani hata ukiona kile kipeperushi tu unafanya. Lakini kwa Yesu kila jambo linawe.